Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Katika hadithi yetu ya wiki hii twamwangalia Muislamu ama mwanadamu ambaye haraka haraka hujisahau, na hii ndiyo ada ya aghlabu yetu sisi. Ikiwa umezaliwa tajiri, siyo sababu yako wewe kuwasahau madhaifu na maskini, kwa sababu kunao mahali utajiri wako ulianza. Utajiri kama ule kwa yule aliyeanziwa naye wa kwanza kupata mali kama yale, alikuwa maskini, alikuwa dhaifu. Na wewe ambao Mwenyezi Mungu amekuruzuku riziki yako ikawa ni nyingi, ikawa ina baraka ndani yake, ukawa ni mtu mwenye kujiweza, na ilhali kulikuwa na wakati katika maisha yako ulikuwa haujiwezi. Usiwasahau madhaifu, usiwasahau wanyonge, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama azungumza katika hadithi yake ambayo ndiyo hadithi ya wiki hii, yasema hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hela nyinyi hamunusuriwi, hamuruzukiwi, hamupati nusra, hamupati riziki isipokuwa kwa wale madhaifu wenu, wale watu ambao ni wanyonge wenu. Ndiyo sababu yenu nyinyi kupata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo sababu yenu nyinyi kunusuriwa. Usione kwamba nusra unayoipata, amani unayoipata, na vile namna wewe unavokaa ukawa wastarehe, ukaona ni kwa sababu ya pesa zako, kwa sababu ya mali zako. La, Mwenyezi Mungu amekunusuru wewe na watu wengine kwa sababu ya wanyonge walioko katika society yetu. Mwenyezi Mungu amekuruzuku mimi na wewe kwa sababu ya wanyonge walioko katika society zetu. Kwa hiyo mali tulionayo, amani tulionayo, raha tulionayo isiwe sababu yetu sisi kuwadharau wanyonge, bali iwe sababu yetu sisi kuwahurumia wanyonge kama wale, kujua kwamba sisi tumepewa kwa ajili ya watu hawa kulingana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.